Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Yes, mambo vipi mda wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zako za michezo punde tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba unapitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu za michezo pindi tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media moja kwa moja pasipo kusachi sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa, mda wangu wa soka, ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa za michezo popote ulipo hapa duniani. Hii ni Winner Media. E bwana, unafahamu uwezo wa timu ya soka Young African, mabingwa hawa wa kihistoria mara 27 katika ligi kuu hapa nchini Tanzania, na mpaka sasa wao ndio wanaoongoza msimamo wa ligi kuu hapa nchini Tanzania na wamekuwa timu unbeaten. Unaambiwa mpaka sasa hawajapoteza mchezo wowote ule na wako on fire kabisa timu ya soka hii ya Young African. Hii yote ni kutokana na usajili mzuri ambao wameufanya timu hiyo kupitia uongozi wao wa Young African. Sasa unaambiwa timu ya soka ya Young African bado wanaendelea kufanya maajabu zaidi kutokana na swala la usajili. Sasa ukiachana na ujio wa Chico Ushindi katika timu hiyo ya Young African, leo unaambiwa uongozi wa Young African wanatoa tamko rasmi kuhusiana na ujio wa mshambuliaji mwingine tena, hapa si mwingine namzungumzia Moses PHIRI, huyu kutoka ZANACO ya Zambia. Unaambiwa timu ya soka ya Young African kupitia kwa uongozi wao leo watatoa tamko zito kabisa kuhusiana na kumtambulisha kifaa kingine kutoka ZANACO. Hapa si mwingine namzungumzia Moses PHIRI kwa dau kubwa kabisa na kuweza kuipiku timu ya soka ya Simba Sports Club. Unaambiwa uongozi wa Young African wameweza kufanya maajabu hayo na kuweza kumchukua mshambuliaji Moses PHIRI, lakini leo watatoa tu tamko rasmi kwa sababu usajili tayari ushafungwa, lakini unaambiwa wao walishafanya maajabu ya kuweza kumchukua muda tu, lakini leo itakuwa ndo siku rasmi ya kuweza kumtambulisha mshambuliaji huyo kutoka ZANACO na anakipiga katika timu ya soka ya ZANACO na timu ya taifa ya Zambia. Moses PHIRI unaambiwa uwezo wake si mchezaji wa mchezo mchezo, kwa sababu mpaka sasa katika ligi kuu huko Zambia yeye ndo anaongoza kwa ufungaji wa magoli, na ndo maana timu ya soka ya Young African wameweza kupambana kwa udi na uvumba kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyo, na ndo maana mpaka sasa timu ya soka ya Young African na Simba Sports Club walikuwa katika mchuano mkubwa kabisa kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya ZANACO. Unaambiwa Moses PHIRI rasmi sasa atakuwa mshambuliaji wa soka wa Young African, na leo uongozi wa Young African watatoa tamko zito kuhusiana na dili hilo, dili kubwa kabisa ambalo ameweza kumsainisha Moses PHIRI na kuweza kuchukua nafasi ya kwanza kuwa mchezaji anayelipwa kwa gharama kubwa katika klabu ya soka ya Young African na kuweza kumpiku hata Chico Ushindi. Unaambiwa uwezo wa Moses PHIRI ndio umewafanya uongozi wa Yanga kuweza kuhaha huku na kule kuweza kupata kandarasi yake, na unaambiwa tayari wameshafanya hivyo. Sasa kilichobakia ni kuweza tu kumsainisha, ni kuweza tu kumtambulisha mchezaji huyo na kuwa mchezaji rasmi kabisa wa klabu hiyo ya Young African na kuweza kuipiku timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu na kwa nafasi kubwa sana timu ya soka Simba Sports Club ndio waliokuwa wanapewa nafasi ya kuweza kumsainisha mchezaji huyo kutokana na uwepo wa Zambia wengi katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini uongozi wa Yanga umeweza kufanya mapinduzi makubwa na kuweza kumsainisha mshambuliaji huyo aliyekuwa anakipiga katika klabu ya soka ya ZANACO na ana uwezo mkubwa, na mpaka sasa yeye ndo anaongoza kwa ufungaji wa magoli hapo Zambia. Sasa unaambiwa uongozi wa Yanga umeweza kufanya jambo hilo na kuweza kuwapiku wapinzani wao kwa kuweza kumsainisha mshambuliaji huyo Moses PHIRI, na Moses PHIRI kwa sasa tayari yuko katika klabu ya soka ya Young African rasmi kabisa. Tunasubiriwa tu kutambulishwa mshambuliaji huyo.
Hiyo ndo story ambayo nimekuletea mdau wangu wa soka kuhusiana na klabu ya soka Young African kuweza kuipiku timu ya soka Simba Sports Club na kuweza kuchukua saini ya Moses Phiri kwa dau kubwa kabisa na kuwaacha Simba wakiwa bado.